Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuelekea siku ya rushwa Afrika, mkuu wa ZAECA mkoa wa Kusini Unguja amesema itahakikisha inasimamia vyema pesa za Uviko 19 zilizotolewa kwa lengo la miradi tofauti, kuhakikisha zinatumika kutokana na taratibu zilizowekwa. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa zoezi la usafi ambalo limefanyika kwa ushirikiano wa Baraza la Mji Kati pamoja na mamlaka hiyo, kamanda wa ZAECA mkoa wa Kusini Unguja Ali Seif Ali amesema ni jukumu la kila mtu kuhakikisha fedha hizo zinatumika katika miradi iliyoratibiwa na serikali.
Tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya rushwa Afrika, na kwa upande wa Tanzania tutaadhimisha tarehe 12 mwezi wa 7 2022. Ni jukumu letu kuzuia rushwa, kupambana na rushwa, na maadhimisho ya mwaka huu yamekuja na kauli mbiu ambayo ni usimamizi wa wazi wa fedha za Uviko 19. Maana yake ni kwamba dunia tulikumbwa na janga la Uviko, na maanisha corona, na ikaonekana kwamba uchumi wa nchi za Kiafrika pamoja na dunia kwa ujumla umeshuka. Kwa hiyo kama Afrika, Umoja wa Mataifa ameamua kwa makusudi kutoa fedha kwa ajili ya kusimamia miradi ya maendeleo katika nchi za Kiafrika. Fedha hizo ni jukumu letu sisi kuzisimamia kama watendaji na watumishi wa serikali. Sisi Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar tuna jukumu la kufuatilia miradi yote ambayo inasimamiwa na inaratibiwa na fedha hizo. Lakini si sisi tu peke yetu, ni jukumu la wananchi wote, watu wote, Wazanzibari wote, Watanzania wote kuhakikisha kwamba fedha hizo tunazilinda, tunazitunza, tunazisimamia. Pale tunapoona kwamba kuna ubadhirifu wa fedha hizo ambazo zimetolewa kwa makusudi kwa ajili ya miradi ya maendeleo, tunatakiwa tutoe taarifa ili sasa kama Mamlaka ya Kuzuia Rushwa ichukue taratibu nyingine. Maana ni kwamba miradi tunaendelea kujenga, lakini inawezekana katika miradi hiyo kwa kuna taratibu zimekiukwa ama kwa kuna ubadhirifu unafanyika. Ni jukumu letu sasa wananchi kutoa taarifa ya nini kinachoendelea katika hiyo miradi. Kwa leo na wiki hii nzima tunaelekea na tutakuwa tuna activity nyingi kwa lengo la kuadhimisha hiyo siku ya rushwa ambayo itafanyika siku ya tarehe 12.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kati, mkurugenzi wa Baraza la Kati Salum Mohamed Abubakar amesema baraza linaunga mkono juhudi hizo na kuahidi kupitia miradi inayoendelea katika wilaya hiyo itahakikisha inasimamia vyema fedha hizo.
Tumeungana na wenzetu wa ZAECA kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi, na mashirikiano yanakuja haya kwa sababu sote tuko katika jukumu moja la kuhakikisha vitendo vya rushwa tunavitokomeza na tunasimamia mali ya umma ipasavyo, ikiwemo miradi hii inaendelea sasa hivi ya kupunguza makali ya uviko ambayo tuna ujenzi wa kituo kikuu cha wafanyabiashara cha Hanyegwa Mchana, lakini tuna maskuli mbalimbali. Kama serikali ya mkoa tuko bega na bega na wenzetu wa ZAECA kuhakikisha fedha hizi zinatumika ipasavyo na zinafuata taratibu na hakuna ubadhirifu wa aina yoyote. Ndio maana leo tumeungana hapa na wafanyakazi wote kwa kitu kimoja kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi na tunafanya kazi ya kupiga rushwa kwa nguvu zetu zote kwa pamoja.
Baadhi ya washiriki katika zoezi hilo wamesema ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha anapambana na rushwa sambamba na kuomba wananchi kufanya usafi katika maeneo wanayoishi.
Ni jukumu letu la msingi kama mabaraza kuhakikisha kwamba usafi unaimarishwa katika maeneo yetu. Lakini hata hivyo, leo imekuwa ni mahsusi kwa sababu tumeshirikiana na wenzetu wa ZAECA katika kuadhimisha siku ya kuzuia rushwa. Hivyo basi kwa pamoja tunatekeleza majukumu yetu ya msingi tukihakikisha kwamba tunapambana na vitendo vya rushwa.
Baraza la Mji Kati tumeshiriki kwa pamoja na wananchi wa maeneo haya ya Tunguu pamoja na kitengo cha kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar Katika kufanya usafi katika eneo hili, ikiwa ni moja sehemu ya kazi yetu kama baraza la mji kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kubakia kuwa safi. Lakini pili ni tuko katika maadhimisho ya siku ya kupambana na rushwa Afrika ambayo kiafrika inafanyika tarehe 12 mwezi wa 7, lakini sisi kama wilaya ya Kati tumeadhimisha leo tarehe 6 kwa kufanya usafi katika eneo hili la roundabout ya Tunguu. Nitoe wito tu kwa wananchi kushiriki katika shughuli kama hizi, lakini pia kuwa ni sehemu ya kupambana na kuzuia na rushwa katika nchi yetu ya Zanzibar. Azma ya kupambana na rushwa sio jukumu la mtu mmoja. Jukumu hili ni jukumu la kila mwananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla.
Siku ya Rushwa Afrika mwaka huu inaendana na kauli mbiu inayosema mikakati ya mifumo ya wazi ya usimamizi wa fedha za Uviko 19, ambapo kwa Tanzania siku hiyo itaadhimishwa tarehe 12 ya mwezi huu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.